Bana Rammy Galis kama ambavyo unaona bwana, ndinga yake hii hapa, kwa namna moja ama nyingine, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba
Hongera sana kwa usiku wa tuzo za filamu Tanzania. Zungumza kidogo na Watanzania kuhusu tuzo hizi Tanzania.
Right. Right.
Karibu.
Asante sana na it's a privilege, it's a working scheme na kitu kizuri kinakuza tasnia ya filamu Tanzania, na kikubwa ni kwamba tunapoendelea kufanya hivi tunakuza maendeleo ya tasnia kiujumla na tunaibua wasanii wapya na industry inakuwa kiujumla. Nimekuja kusupport japokuwa sijakuwepo kwenye contestant yoyote kwa sababu sijawania kuingia kwenye nafasi yoyote.
Kwa nini Rammy Galis?
Kwa sababu ya majukumu mengine tofauti na industry ya film, lakini kwa muonekano wangu kuwepo hapa ni kunaonyesha kabisa kwamba ni ishara nzuri ya kusupport industry ya film. Yeah.
Umekuwa ni mwigizaji ambaye una mafanikio makubwa kweli kweli. Kuna siri gani?
Ni kwa sababu nina focus, najua nachokitafuta kwenye industry, na pia nina discipline na kile ambacho nachokitafuta. Sitafuti tu umaarufu bali natafuta mafanikio, lakini nikifocus na umaarufu peke yake nitafeli.
Kuna waigizaji wengi ambao wametoka nje ya tasnia yao, wanafanya mambo ambayo yameharibu kazi zao za uigizaji ama kazi zao ambazo wanazifanya. Unadhani kitu gani ambacho kinawafanya waigizaji wengine wanaingia kwenye mambo ambayo yanaharibu taaluma zao?
Kila mmoja ana focus na kile ambacho anachokitafuta kwenye maisha yake. Hata mimi leo nilivyokuwa naanza kuingia kwenye industry nilikuwa sidhani kama ningeweza kufika leo nilipo. Kwa hiyo nilivyoona ninaweza, ndipo nikaongeza juhudi na kufikisha malengo yangu nilipokuwa napohitaji.
Okay.
Right.
Hongera sana mama, sasa hivi bwana ni rubani bwana.
Yeah, nashukuru sana.
hongera sana kwa hilo.
Asante sana brother.
Sawa.
Kwa hiyo katika upande wa filamu nini ambacho tutarajie, ama kuna kitu ambacho labda kwa namna moja ama nyingine?
Rammy Galis bado yupo kwenye industry na bado industry inanidai sana na bado nitaendelea kuitumikia. Urubani ni career tu nyingine tofauti na sanaa, na naiheshimu sana sanaa kwa sababu bila sanaa nisingekuwepo leo hapa.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa waigizaji wenzako ambao bado wanafanya vizuri kwenye tasnia ya sanaa japo Rammy Galis sasa hivi haonekani kwenye huba.
Nawapenda sana, nawapenda wale walionifikisha hapa na natumai nitaendelea kuwafanyia kazi nzuri zaidi. Huba nipo na bado nitaendelea kuwepo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana Carlos.
Yes bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, tulikuwa na Rammy Galis kama ambavyo unaona bwana, unyama katika gari yake hapo bwana.
Tukiangalia pia katika upande huu hapa pia kuna gari lake lingine bana ambalo tunaliona hapo, bonge moja ya gari. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba tasnia ya filamu Tanzania huenda inalipa. Nikizungumzia huenda, nikiwa namaanisha kwamba pengine mafanikio haya ameyapata nje ya uigizaji kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuzungumza na kuthibitisha kwamba sio uigizaji pekee, bali kuna vitu vingine ambavyo anavifanya. Hebu tuangalie namna ambavyo